Club hilo hapo lilijaa mashabiki wa Simba Sport Club waliokuja na mabango wanalalamika kuhusu uongozi, wanalalamika kuhusu wachezaji. Ukikutwa tu na bango lolote walikuwa na ukamata na kutia kwenye karandinga hilo. Karibia mashabiki wa Simba 30 walijaa hilo kwenye karandinga mpaka game ya Namungo inaisha. Tumevumilia, tumenyamaza kimya. Walikuja kimya, tukanyamazia kimya kabisa, tunasubiri. Acha tuangalie kocha aliyemleta.
Ndio, lakini unafikiri kocha atakuwa na advantage kubwa sana kubadilisha kikosi hiki?
Kila kocha anakuwa na advantage yake, anakuwa na performance zake, anajua yeye ni mitego yake ni ipi na mchezo wake ni ipi. Alikwambia mtu fulani kwenye form yangu hawezi, basi hawezi. Yeye ndo anajua wachezaji gani awatumie. Mimi siwezi kujua, acha tusubiri pale atapokabidhiwa timu.
Lakini mmekuwa kila mkianza mashindano ya klabu bingwa ndio mnaleta kocha mpya. Hii wewe kwako unaona imekaaje?
Hilo swala la viongozi wenyewe wao ndo wanajua wanachokifanya kwa sababu kama shabiki mimi kazi yangu nafasi ya 12 tu kushangilia na kuangalia makosa madogo madogo tu.
Kama shabiki umelipokea vipi?
Wanaponiuzi kweli nalalamika kama hivi, lakini masuala ya viongozi kuteua makocha hao ni wao wenyewe. Yeah.
Swala kwa upande wa kocha, lakini upande wa timu kufanya vibaya ile ni swala lako.
Timu kufanya vibaya ni swala la benchi la ufundi. Kwa nini waongee na wachezaji wao? Wachezaji wao hawajui umuhimu wa timu wao, hawajui matokeo ambayo unapata. Wanajua kabisa mashabiki tunaumia, wanajua adha ambayo tunapitia mashabiki, sio kama hawajui, wanaona. Ndio maana hata wakati wanatoka hapo wanawazomea, kwa sababu wanajua wanafanya makosa na wanajua kama hawachezi kwa kujituma, watueleze shida nini.
Lakini
Kusema kweli hawezi kusema shida pasipo kuwakandakanda na maneno mabovu mabovu, hawezi kusema shida. Au tuanze kuvamia nyumba baada ya nyumba ya kiongozi yoyote, labda yeye ndo ataweza kufika. Tunamfinya kweli kweli, toka popote. Kuna baadhi ya viongozi tupo nao na tunafanya nao kazi, wana malori yao, wana magari yao, na tupo na tuweza kuwafinya kimya kimya tunao. Sisi mashabiki uwezo wa kuwafinya kimya kimya tunao. Hilo tunawaachia tu, tunanyamaza kimya. Ila wakiendelea na tabia hii wataiona nguvu ya mashabiki kwa vipi.
Lakini ndani ya dakika ni 60 nadhani mlikuwa mmemiliki sana ule mchezo, lakini baada ya hapo, baada nao kufanya sabu, mmeonekana kudrop kwa aina fulani.
Sasa mpinzani wetu naye kama alivyomuona, mpinzani wetu naye katusoma mchezo wetu, kajua huyu mchezaji wangu timu pinzani naocheza nao inacheza vipi, kausoma mchezo wetu. Basi tunashukuru matokeo tuliyopata, tunashukuru. Bado michezo ni mingi sana. Kwa sasa hivi hatuwezi kulalamika chochote. Ila tunacholalamika, wajitahidi wajue umuhimu wa vitu ambavyo wanavifanya. Wanafanya makosa makubwa sana.
Mpaka sasa kiwango cha Ayubu unakionaje?
Ayubu kila mechi anavyozidi kucheza anazidi kurecover. Ni Ayubu yule ambaye tunamjua sisi kipindi cha mashindano ya Chani. Ayubu huyu hapa ndo tunamuona.
Lakini leo tunaona Chemaroni amecheza nadhani kiungo katikati.
Namba 6.
Ehe, unasemaje namba 6 ya leo umeionaje?
Namba 6. Saluti sana kwake Shim Maloni. Tunaweza tukavunja ule ukuta.
Sio ukuta.
Wa Yeriko, tunaweza tukavunja ukuta wa Yeriko tukaupandisha juu pale. Ukawa ukuta ule wa Magufuli ule. Sawa, mpakani ule. Ukawa ukuta wa Magufuli ule. Bwana namba 6 leo amesimama vizuri sana na kiendelea hivi tutamsimamisha pale pale namba 6.
Ukuta Yeriko tena itakuwa Kennedy Juma anabaki.
Tunaupandisha juu. Kennedy Juma anaweza kabaki pale.
Lakini leo umeonaje pia Kennedy?
Bwana Kennedy Juma yani toka hata Inonga kipindi kile amepata injury Inonga, hatukuona pengo lolote. Kennedy Juma ni beki mzuri, hana tatizo lolote, ni mchezaji mzuri na anacheza vizuri.
Mashabiki wengi mmekuwa mkipiga kelele kwa ngoma, anacheza kitozi, anafanyeje? Na leo tunaona kama mwendelezo ule. Au wewe umeona vipi leo?
Sio kama tunapiga kelele kwa ngoma, hapana. Yaani mtu ambaye tunampigia kelele siku zote ni mchezaji kutoka Cameroon, Onana. Sawa? Yule Somba Onana, kusema ukweli mimi sitaki kuwa mnafiki. Kwangu mimi yule hajanivutia. Kwangu anacheza mpira wa kibisho, anacheza mpira wa kujiangalia kwenye kioo. Kwa level hizi hatuhitaji tena mpira wa kujiangalia kwenye kioo. Tunahitaji mpira ule wa kazi kazi kweli.
Vipi kuhusu kiwango cha Saido Ntibazonkiza?
Saido mwenyewe kiwango chake unakiona. Kiwango cha Saido mwenyewe unakiona. Hana kiwango kibovu, anacheza vizuri, yani mpira wake uko vizuri.
Mashabiki wengi wa Simba wamekuwa wakilaumu kwamba Saido hastahili kumaliza dakika 90.
Hata ungekuwa wewe unaweza kumwacha Saido? Kwa akili zako unaweza kumwacha Saido?
Yaani kumwacha.
Wachezaji gani wanaopambana kwa kutumia nguvu na stamina kama Saido?
Kwa hiyo wewe sio miongoni mwa mashabiki wa Simba ambao wanataka Saido aachwe.
Uchezaji wa Saido sawa sawa na Kibu D. Mimi sio miongoni mwao. Mimi bado nasubiri kwanza performance za kocha aliyekuja. Nitajua nani nimwache dirisha dogo na nani niendelee naye.
Mchezo unaofuata dhidi ya Jwaneng Galaxy ambao mtakwenda ugenini, ni nini matumaini yako?
Matumaini yale yale, nakumbuka wale walinipiga kwenye kidonda. Yaani wale wamenitia jeraha hapa Benjamin Mkapa. Lazima na mimi nikatie jeraha pale pale uwanjani kwao. Nakumbuka nao sijawasahau na wakumbuka vilivyo. Wameniharibia shughuli moja kubwa sana. Yaani matarajio makubwa sana. Na wao ndaenda kutibua pale pale.
Umeonekana kwamba uoni udhaifu sana kwa baadhi ya wachezaji wengi wa Simba tofauti na mashabiki wengine. Sasa kama wachezaji ni wazuri na wanacheza vizuri, nini tatizo hasa la Simba mpaka sasa hivi?
Linaweza kuwa performance hawajaelewana na benchi la ufundi, labda kocha anataka wachezaji au bado hawajaingia kwenye mfumo ambao wa makocha wanahitaji, kwamba anahitaji mfumo huu. Huwa mtu akihitaji mfumo fulani lazima mwanzoni mpe shida. Unajua kwa sasa hivi tupo kama tunatengeneza timu yetu, tupo kama tunaipanga timu yetu.
Hojiane nje ya geti pale.